Napenda rap sana, ni maheni hauipendi, unajaribu tu kupata mapeni. Sikia nikikwambia, tiga maũndũ bote, Mwafreeka kwa microphone ndio mambo yote. Ukijaribu kusema haujui kĩrĩa ndĩrauga na rhyme na kisapere, we elewa lugha. Gũtirĩ kĩndũ Mwafreeka atoĩ gwĩka, chezea wengine, mimi marapa sijui kuwaweka. Anakuja moja anagodhwo, anakuja mwingine anahorwo. Nimenoki sana mtoto wa getikali Maria, nashindwa kama kuna vile anaweza kunigawia kwa kitanda. Mimi ni vocha niite Mustafa, nafanya dema na shake ni kama na kifafa, anaiti shining ama nunua digaga. Mwafreeka ni mnyama kama gue digaga.
Yes, popote ulipo, karibu sana. Naitwa Crushal na mimi ndio niko mazee. Yes. So, today morning Malcolm aliamka akapost ile freestyle fulani ya Mwafreeka wa Iko Nini podcast. Hii freestyle Mwafreeka alifanya some years ago, I think ni 20 years or something. So Malcolm alienda pale hivyo akaidownload na akaipost na akasema hii ni mwecheche na akatag Mwafreeka. And comment section went wild. Kwanza yenyewe ngoma, tuseme tu kweli, hii ngoma ukisikiza saa hii, hii ngoma it's very funny. You know, you can't expect something like that from Mwafreeka. But let me correct you. This is Mwafreeka from those days, 20 years ago. Gen Z hata hawajuagi kama Mwaf alikuwaga msanii. Unaona? So, what happened after Mwaf ameposti kitu? Wakenya walijiachilia pale comment section vibaya sana guys. Wenye mnawajua. Eh? Comment section ilikuwa inawaka moto, ungeguza hivi unachomeka kidole guys. Mwingine anasema heri nisikie njaa, mwingine anasema sijui Sabato, na sijui nani na Mwaf wa collab. And talking of Sabato, Sabato alienda sasa akang'ara na hii story. Unajuanga tu Sabato anakuwaga hater. But ikifika ni watu kama Mwaf, Khaligraph, hiyo hatership sasa inakuwaga sasa iko level ingine. Huyu jamaa sijui anachukiaga Mwaf. Sijui kama ni ego ya Mwaf ina mturn off, sijui kama ni anafeelingi inferiority complex towards Mwaf, cause unajua Mwaf anajiexpressingi kama dictator of some sort, eh? Anajiexpressingi like, anaingia kwa conversation like he owns it, and this can rub people a certain way. So unaonanga venye ile what podcast wenye walifanyaga na Andrew Kibe, unaona energies zao zilikuwa zina match, like energy zao zina match. Andrew Kibe anarusha zake, Mwaf na mzima hivyo hivyo hivyo. So I think to some people like Sabato wanaonanga hakuna huyu msee ako na kiburi sana. Like, but mwanaume anafaa kuwa hivyo. I mean, if you believe in yourself mazee, mwanaume ni kujiamini. Always trust your word, trust in what you say, be loud about it. Kama even if you're wrong and you believe that hiyo uongo yako ni ukweli, we iseme. Later on, ikitokea ni uongo, you own it. But sasa Sabato ameenda ameshine na hii story bana, amenyorosha Mwaf manyaunyo pale. Kwanza alikuwa hadi amempea nickname, sijui anamuita, alikuwa anamuita Njeri ama nani, kuna kajina fulani ka Kisapere amemuita simply cause kwa hiyo freestyle Mwaf ana rap na Kisapere and all that. Gen Zs pale kwa comment section hata sasa ndo walikuwa wamejiachilia zaidi. But let me tell you guys, of course right now when kila ukisikiza hiyo verse ama ukisikiza hiyo ngoma, that song is funny as fuck. But what you guys don't know is that back in the day, hiyo time Mwaf alikuwa anatoa hiyo freestyle, that is what was trending, that is what was different. As in, hip hop artists ulikuwa unapata most of them are just doing what akina Tupac are doing, nieke tu cha tu tu cha, and then wanaroga either na Kizungu ama Kiswahili. Basi unapata kuna some type of artist kama Mwaf walikama wakaona hapana, Wacha tukue different. Hii ni monotony manze. We are copy pasting what Pac is doing, copy pasting what the US people are doing. You know what? Let's just borrow the beat and then we use our nini ya creativity on it. And actually ungekuanga alive around that time, unge notice that hizi ngoma za kina Mwaf zenye zilikuwa zinakuja na accent ya kina ya hizi malugha zilikuwa zina trend kama kitu kingine, guys. Why? Because that generation ya hiyo time, millennials wenye walikuanga that time walikuanga very tribal. So anything that wana feel ni tribal, inaongelea tribe yao ama ina sound kama tribe yao, wanai own. And then sasa to make matters worse, ati ni mjaka anaimba Kikuyu fluent. Yo, inawafascinate wako zile za ameweza aje kufanya hivyo. Kama ume notice during that millennial period, that time in the early 2000s, hata Churchill Live nakumbuka ilikujaga around that time. And kama ume notice, kama ulikuwa una watch Churchill Show, most comedians walikuwa wanafanya nini? Walikuwa na crack tribal jokes. Wakisii sijui mnakuanga hivi, sijui Wajaluo sijui Mercedes and whatever. Zilikuwanga tu all about stereotypes. You know, that was the atmosphere around that time. So ungefanya anything stereotypical. Na ndio unaonanga hata hawa kina ama nini, ma actors wa kitambo, ulikuwa unapata ule actor mwenye anashine sana ni ule mwenye anatumia uto tu nini, anatry kuingia kwa lugha hizi ma African languages. Kama akina Mama Kayae, unacheki mse kama Mwala, anaongea na hiyo accent, a whole community ko like, hey, this is our guy. Like tribalism hiyo time ilikuwaga so much. So ukiona Mwaf ali come up na hii freestyle, ujue this was a hack ya industry at that time. You know, artists wenye walikuanga wanaimba kama Mwaf around that time, hata Abbas, hebu ndo angalie ngoma za Abbas za kitambo, alikuwa anaimba hivi, unasikia sijui alikuwa, but anyway, wenda YouTube, ngoma zake ziko YouTube, enda usikize ngoma za Abbas za kitambo, uta notice iko na accent ya Kisapere. Kumbuka hata Unbwogable. Unbwogable hiyo ngoma ili hit kama nonsense hadi ikatumiwa kwa campaign, na ni cause ilikuwa na that tribal connotation around it. So mimi naona majenzi wakikuja kuchekelea freestyle ya Mwaf, niko zile za bro, I wish mungekuwa live that time. Unajua hiyo time si tuko tunawavalisha madaipa, you don't know shit. So of course ukicompare that freestyle na the current nini, the current standard of music, of course you can't compare them. Of course utaichekelea, utaona ni kama haina vibe, unaona? But that time mi am sure Mwaf alikula mademu wengi sana na hii ngoma. Hii freestyle Mwaf alidishi kwanza mademu wa Mlima vibaya sana na hii freestyle. So yes, it's funny, even me yenyewe sasa naichekelea. But to be honest guys, vitu zote tuko tunafanya huko kitambo tukiwa young, sasa tukizisikia ni cringe. Unaona? So manze katini Mwaf, some slack. Na nimeona hiyo story imemjamisha juu anakuwaga very interactive kwa comment section ya nani ya nani yaitwaje ya Malcolm. But saa hii tukiongea hii video iko imekaa hapo hivyo kwa account ya nani ya nani ya Malcolm for 18 hours, na Mwaf hata haja comment, hata haja like. Meaning hii story Loki imemjamisha. Kama umeona Mwaf vizuri sana hata kwa interview unaonaga saa zingine anajama, akona that demeanor, is a nonsense, vitu zingine kuenjoy enjoy ovyo ovyo wapendi. Unaona? So hii story ni kama imemkatia, but anyway, at the end of the day ni showbiz. At the end of the day bado ni hata gain, because hii ngoma watu wanaenda kuitafuta huko YouTube, wataichimba ikuje hadi hapa juu, itakuwa monetized, And you know everybody, it's a win-win situation. Sisi tumewin juu tumecheka, tumepiga banta, na yeye anapata ma streams kidogo. Utasikia next time wase wakiweka hizi ma concert za nini za millennial concert, utasikia ameitwa kuja perform. Hivyo ndo nyota ya msee ina niningi. So wase wanasema oh, Na sielewa mbona Mwafa anakuwa na mahaters wengi hivyo. Watu hapo kwa comment section, it's all hate. But anyway, manze, Mwaf, keep doing your thing. Hii dunia huwezi furahisha kila mtu, hauwezi produce art inabamba kila msee, otherwise hakuna kitu unafanya. Yeah, manze, naitwa Crushal na mimi ndio niko. See you on the next one. Adios.